Naona badilisha badilisha, kumbe hujabadilisha.
Kunywa tano wewe mwenyewe.
Ah, mambo ya kuchaguana.
Eh, ndio hivyo vizuri.
Chagwana.
Haya. Wewe kunywa mbili.
Sawa.
Kunywa mbili. Ongeza gilo tatu.
Kimeumana. Ngoja nimuongezee kwanza ya kiburi endelee.
Ngoja kwanza.
Kadi moja.
Haya, Gilo kunywa mbili.
Na kadi yako moja.
Na kadi yako utajua mwenyewe.
Yakasumi kama simali. Sawa.
Haya. Hapo ndo tucheze vizuri jamani. Mimi
Na mimi nimelamba cheza.
Alafu jana hatujakuona siku nzima, ulikuwa wapi?
jana. Wenzangu balaa.
Hujaonekana kwenye kijiwe.
Huyu naye anakuwa na mambo mengi kaa unga wa ngano.
Ai shoga zangu na dude limenikaa hapa.
Eh?
Si nimeenda huko shoga yangu, mambo yangu tena.
Dude gani tena? Cheza kadi moja.
Uniniliu.
Kuniniliu nini na wewe?
Nini?
Kuruka luka kwangu.
Kuruka tena?
Ehe, mambo yangu toka kwangu kudanga danga kwangu.
Sema michepuko, yani michepuko.
Ukaliotea danga. Sentensi unyoshe nyosha sentensi.
Nyosha sentensi ueleweke.
Nilikuwa nimeenda kuchepuka. Kwani tutakupiga?
Eh.
Shoga yangu nilikutana na libwana hilo.
Hata hatuna shida naye.
Hebu jamani, huu umbea mimi nimeupenda. Eh? Hebu
Nilikutana na libwana
Kwa
tusimulie kwanza.
hilo shoga, libwana moja
karata zistopishwe.
Haya,
kwanza.
Sawa.
Kulia sukuma hilo jitu.
Unajua hilo libwana?
Maana hii tena.
Zangu mimi siangalii kabila. Katika ile tendo.
Uchagui.
Awe Msukuma, awe Mgogo, Mkulia, Mjita, Mkaguru, wote twende.
Haya mjita.
Shoga baba balaa yule. Baba anaweza.
Hey.
Hujatafuta feni wewe. Ukajikinga hivi.
Yaani shoga zangu nimeenjoy. Unajua kuenjoy? Yaani nimeenjoy yani.
Unataka kumfanya wa permanent au umepita tu? Kama umepita gawa namba.
Agawe na
Subutu muangalie nywele zake kwanza, namba gani?
Kama umepita gawa namba. Yaani mimi kale kamchezo mzenu kama nimepewa laana.
Wewe niache.
Hata unikurupushe sana neza usiku, ukataka na asubuhi, ukataka na mchana, tushinde kitandani tusipike, niko tayari. Kwanza ninavyojua kunengenekea lile jambo.
unasema hivyo,
Yaani nikiikamata, jamani jamani.
unaposema hivyo mume wako anaweza?
Na enjoy
Watu wenye umeze. Yaani mimi mume wangu jamani nyie. Hebu kwanza niseme sana maana msije mkaniibia.
Kwanza unaponiambia mume wangu anaweza unanichanganya.
Yule mwanaume.
Sasa mimi kila mwanaume naruka naye afu naangalia mwanaume mwenye viwango.
Hapo sasa kama unataka kunichanganya. Wewe mume wako ni wa design gani? Maana hata sielewi.
Ha? Yaani kosa kosa nikiwa naumwa, yaani hapo najisikia typhoid, naumwa ninaoma, dakika 45 mchezoni.
Tuambizane.
Hapo ninaumwa. Yaani sio kwamba raha hamna.
Kumbe sio. Sio.
Raha ipo, alafu nikiwa mzima sasa sitaki hata kuongea sana.
Yaani mimi yule masaa matatu. Yaani ukitoka pale unaenda kuweka kwenye maji ya baridi mama. Mwanaume yule sijui katokea wapi kwanza.
Unajipoza.
Hey!
Ndio naye huyo huyo.
Jamani mimi pale sasa mwingine nani shoga kama masaa matatu ananipeleka vizuri wewe mwingine.
Nataka niruke naye show moja tu.
Koma we. Tena koma.
Si show moja, show cha shemshem cha
Wewe sio kanibebea maana wewe. Mashemshemu wao wawe.
shoga mimi mtamu. Yaani kwanza acha jisifie. Yaani mimi mwanaume pata tabu kuniandaa. Dakika mbili hata akigusa tu nywele moja mie huku tayari.
Tayari. Mizimu inapanda.
Hapo hapo. Niwe mkavu ndio nimeelewa ndio usiongee. Sema tangu tumeanza kupiga story shoga kakaa kimya. Anajiona mtakatifu, ajiona mlokole.
Bora hata umelianzisha. Kuliko ni ndugu yangu. Mbona kimya? Eh?
Wanaogopaga kusema.
Afu watu hivi wanaogopa kuibiwa waume zao.
Mimi hata nikikutana naye kwenye kona
Shoga yangu mimi kama uko vizuri mimi nabeba. Mimi sielewi shemshem mashemu hiyo vipi?
utamu ni ule ule.
Utamu ule ule.
Yaani jamani, sio kwamba eti nimekaa kimya sina cha kuongea, lakini mwenzenu jamani, kusema ukweli, kwanza naona aibu.
Nani afanye katika mchezo? Wewe ufanye. Nani enjoy?
Yaani tatizo sio kufanya. Tatizo mimi mwenzenu jamani, mnaposema eti mna enjoy, sijui hata mkishukwa nywele tu nyie sijui. Mimi mwenzenu ndo kabisa sitaki hata kusikia hicho kitu.
Wewe
Aka, yaani mimi sisikii raha yoyote, sisikii ladha yoyote. Kwanza sijui ladha yake ipoje.
Sasa unashinda kutuambia siku zote tuko hapa jamani, wewe ujitakini.
usikii kivipi? Yani ina maana wewe kwenye mahusiano yako wewe uko vipi? Yani hamna
Kwani nyie hamjui sababu ya kuachwa kila siku jamani? Kwani mimi naachika kila siku?
na
Kama yule dada kwani ana nyota gani? Mbona mzuri ana kasoro? Lakini ushangaa leo Juma, kesho sijui Mkevi, wanaume hawakai.
maskini. Wanaume wakulizishi ama wewe una ile appetite.
Mimi sijisikii, yani kwanza yani sijisikii, naweza nikakaa hata mwaka sifanyi. Mimi nipo tu, yani sina hata, yani hata sielewi nyie mnaposema hivyo mnanichanganya.
Ngoja nikuulize swali la kizushi. Nikuulize swali la kizushi. Pale mnapoanza ule mchezo ule, wewe unakuwa unajisikiaje?
Sijisikii, sitaki, yani kwanza naumia kwanza.
Hapo kuna kamzozo.
Nikijiforce naumia.
Nilikuwa nataka hiyo pointi.
Hapo kuna kamzozo hapo.
Nilikuwa nataka hiyo pointi.
Mwenzangu
Anaumia. Yaani sio kwamba mtu anakuwa atamani. Unakuta mwanamke wa hivi saa nyingine anakuwa anatamani afanye, lakini sasa anasikia
Lakini naumia.
anapata maumivu.
maumivu. Kwa sababu kishakuwa unapata maumivu unafikiri unasikiaje hiyo la?
Asa mimi hapo kwenye
Nikajiuliza labda na UTI sugu, nikaitibu.
sio UTI.
Nimekunywa madawa we, lakini hamna kitu.
Sasa unajua, sikiliza kwanza, tujaelewana naye vizuri.
Yaani anapoingia kwenye tendo anaumizwa.
Mimi nishamuelewa.
Ina maana Petiwi vizuri mume anakuja tu ghafla bin vu au
Anaumia. Amna. Haya matatizo yapo. Haya matatizo yapo. Mimi nishamuelewa.
Anaweza akanipetipeti nikajisikia sikia, lakini tu maumivu lazima yawepo, yani naumia, yani mwisho wa siku.
Na wewe mbona umeganda ghafla? Au unataka kumtangaze tena kwa watu wengine, unataka kumtangaze mwenzio?
amekuwa mpole kama maji ya mtungini. Atangaze amesemaje hapa?
Wala hata mimi na shida kwenda kumtangaza na kwangu mwenyewe amenisibu yako hapa.
Yapi tena?
Sio kwamba nimeenda huko jana au leo natoka kwenye ndoa yangu kama napenda. Wala sipendi. Lakini mume wangu mwenzenu dakika 2. Yesu! Chali. Ndio maana mimi natoka, sasa nina cha kufanya.
Yaani unajua wanawake wenzangu nyinyi mnakuwa mnapenda kuficha ficha malazi.
Yaani si mbona sisi tumeamua kusema ya kwetu na nyie ndio mmeamua kusema ya kwenu. Mlikuwa mnatuficha siku zote tuko hapa jamani.
Haya matatizo ya wanaume sasa hivi yamekuwa mengi. Na dawa zipo.
Mengi vibaya mno.
Mwanamke sio kumkimbia mwanaume kwenda kwa mwanaume mwingine ndio kutibu tatizo. Kama ushapata mume kakuweka ndani, unatulia unamtafutia dawa. Na wewe shoga yangu, sasa nisikizeni kwa makini, niwape mchongo. Na mtaenjoy ninavyowaambia.
Natamani kweli ni enjoy mimi kama nyie.
Yaani kama tunavyoenjoy sisi.
Kuna mimi unaponiona hapa sasa ninajichekesha hapa, najitunisha, oh ninasikia la nini? Nilikuwa hivi hivi, ndio maana ulivyoongea sijashangaa sana. Nilikuwa hivi hivi.
Kumbe ulikuwa hivi.
Hivyo hivyo inakuwa inatokea kawaida kwa mwanamke, kuna tu homoni fulani zinakuwa zinapungua, lakini kuna jamaa wanajiita tipa wapoda. Yaani hiyo tipa wapoda yenyewe wenyewe tu, hiyo tipa wapoda yenyewe ndio dawa yenyewe. Upo au jamaa dawa zao ni za uhakika. Nimetumia na mimi ndo shahidi wa kwanza, shuhuda namba 1, nimetumia nikapona.
Umetumia kumbe.
Nimetumia.
Kwani mimi ninaposema masaa matatu mnajua nimetumia kitu gani? Jamani hiyo tipa poda jamani nyie.
Unaijua?
Wewe unafikiri masaa matatu mchezo?
Shoga, tipa poda. Na wewe tipa poda ina dawa za wanawake na za wanaume. Wanaume sasa kwa wale ambao hawana nguvu vizuri, yani amfikishi mke wake, amekaa yule mjomba yule kalegea legea any time, asomi minara vizuri.
We.
Aya. Na kwa wewe sasa, ile tatizo lako litakusababishia uko kwa huyo nani, wewe mwanamke mwenzio pacha wako, mwali mdote kuna tota. Hiyo tipa poda, yani haina mzaa mzaa.
Nataka saa hizi. Sitaki tena karata.
Mimi mwenyewe sizitaki.
Chukua simu yako, ingia YouTube, tafuta matangazo yameamwaga vizuri na ubaya wanasiri wale jamaa wanakuletea dawa nyumbani kwako.
Yaani hiyo inaitwa popote ulipo tupo.
Jamani, naenda kuchukua simu nikachukue tipa poda.
Fanya haraka shoga yangu.
Mimi mwenyewe na wai mwenzangu hata nishachoka kutoka nje ya ndoa
Kaleta simu.
Hiyo michepuko ndo
yangu. Hiyo michepuko
Unachepuka watu wakati dawa zipo.
mkome. Jamani watu wengine jamani.
Jamani, haya matatizo. Wewe naye unalizika unajichekesha paka chukue dawa.
Ina maana unalizika masaa matatu nadhani mchezo na wewe.
Sema tafia kwenye kifua.
Shoga we.
Hapo kwa ncheke. Jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa, dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.